Kuta mwenyewe kitandani, walikuwa wanafanya mambo yao, wanaendelea na mambo yao. Mume wangu kanipiga sana. Yule Bi Khadija alikuwa akinishambulia na maneno, lakini sasa huyu mama kidudu mtu aloingilia penzi letu tayari nafasi anayo kubwa na ameshakava nafasi yeye kwa haina jinsi.
Mteja wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida, chaneli hii kukuletea mikasa na matukio mbalimbali. Leo tupo hapa na Latifa au wengi mmezoea kumuita Wifi Latifa. Kuna mkasa mmoja hivi wa kuibiwa bwana yake. Kuna mama Hadija alikuwa anaonekana anatembea na bwana yake. Tupo hapa kujua nini kinaendelea juu ya yale mambo. Vipi Latifa?
Safi, kwema,
Kwema kabisa, habari yako?
salama, sijui nyie.
Sisi kwetu bwana poa kabisa, ila wasiwasi ni kwako. Tunataka kujua yale mambo yanaendaje
Mambo ni mazito na yanayoendelea ni mazito, ni zaidi ya yale ambayo yametokea.
zaidi ya yale yaliyotokea mwanzo.
Haya sasa hivi yamezidi kuwa mazito.
Okay, tatizo ni nini?
Nilisema tatizo ni nini? Tatizo ni mume wangu pamoja na mama yake Hadija.
Na mamake Hadija. Okay, yale mambo bado yanaendelea tangu kipindi kile tulipokuja mwanzo.
Mambo yanaendelea. Pale katikati tulikuwa tunasemezana mpaka ilifikia hadi hatua tulipigana mimi na yule mama, lakini bado mambo yanaendelea mazito tena mazito.
Ndiyo, nakumbuka.
Ile la sasa hivi ndio zito kuliko, kwa sababu unavyoniona hapa nimekaa hapa mimi sasa hivi sipo na mume wangu na nimeshafukuzwa.
Umefukuzwa nyumbani. Mume wako anasemaje? Na ilikuwaje kwaje mpaka ukafukuzwa? Ulimtukana sana, ulifanya nini?
Yaani mimi nilikuwa nimetoka kwenye shughuli zangu za mambo yangu ya sokoni sokoni, waga na genge langu naikaga nje nauza.
Ndiyo.
Wakati nimerudi nimekuta milango imefungwa, lakini mimi funguo zangu ninazo. Nikafungua mlango wangu kama kawaida ninavyokuwa nafungua, nimefungua mlango naingia ndani, namkuta yule mama na mume wangu wapo kitandani. Hiyo ni mara ya pili nakutana na tukio kama hilo.
Ndiyo.
La siku zile sikuwakuta kitandani, nilimkuta mume wangu anaoga bafuni, yeye ndo alikuwa ndani akadanganya. La leo sijui la kuhusu hili lililotokea, sijui wataniambia nini, sababu ni ukweli mtupu niliouona na wala sijahadisiwa.
Umewakuta wapo kitandani, walikuwa wanafanya nini?
Nimewakuta mwenyewe kitandani, walikuwa wanafanya mambo yao, wanaendelea na mambo yao. Ila baada ya mimi kutokea, unajua tena ukishafumaniwa zoezi linakuwa gumu. Wakawa wamekaa pale, mwanamume alichosema hivi, sikuogopi kwa lolote kwa sababu mimi hapa ni kwangu na wewe hapa sio kwako na huna cha kwako Cha kufanya wewe uondoke, sikutaki wala sikuhitaji.
Ndiyo.
Niliondoka kwa machungu pale, huwezi amini. Mpaka nimepigwa mimi, nimeumizwa mimi. Naongea haya namaanisha.
Nani alikuwa anakupiga?
Mume wangu kanipiga sana. Yule Bi Khadija alikuwa akinishambulia na maneno.
Labda walipokukumania. Pole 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 sana. Labda wao ulivyowafumania, yule Bi Khadija alikuwa anaongea maneno gani?
Bi Khadija alikuwa anaongea maneno yani ya kashfa kwamba utakiwi we dada, we kama ulikuwa unajiona we msichana, mbona mwanamume wako ananitaka mimi mzee? Uzee mwisho chalize, mimi sina uzee wowote kama unavyokaa ukinitangazia. Kwa hiyo mimi mume wako mbona kanielewa na yani hivyo kafa kaoza, kwa hiyo nenda bibi, huna issue. Yaani mambo kibao yule mama alikuwa anaongea, sababu sasa yeye tena ana nguvu kwa sababu mwanamume yuko upande wake.
Okay, shusha kwanza mkono kidogo. Mwanaume alikuwa upande wake yeye.
Ndio.
Anasema yeye uzee mwisho chalize, na mwanzo alikataa kwamba alikuwa hatoki naye.
Lakini hii ya juzi kakubali kabisa kwamba yeye kweli anatoka naye na nifanye ninalolitaka. Kama mi kweli mchawi kweli, basi niendelee na huo uchawi. Kama mi kweli mchawi nilimweka hiyo miguu sijui nini, sasa hivi sitamuweza.
Ndio maneno anaongea.
Nikamwambia haya.
Mimi ngoja niondoke, ila itafahamika, itajulikana. Baada ya habari kamili, muktasari lazima uanze. Ehe, kwa hiyo kama umeanza mimi nitamalizia, haina shida.
Na mume wako yeye alikuwa anasemaje na kwa nini anafikia hatua hiyo anasema?
Mume wangu anasema anachompa Bibi Khadija mimi siwezi kumpa. Sasa sijajua ni nini. Ila anadai kwamba yule mtu mzima ana mambo kuliko hata mimi mwenyewe.
Mama mtu mzima yule.
Ndio ninapochoka. Sijajua nimekosea wapi. Basi hata mume wangu kama ningekopo mimi sielewi au sijui, angeniambia tu, mke wangu wewe kuna vitu hivi na hivi na hivi uvifahamu, mimi ningejirekebisha. Lakini yeye ina maana ameshindwa mimi kuniambia mapungufu yangu, mpaka anaenda kunizalilisha mimi huko kwenye mitandao.
Pole sana.
Asante.
Unafikiri ni wapi ulipokosea mpaka yakatokea haya yanayotokea sasa hivi? Kuna kosa gani umelifanya?
Sijajua bado. Kwanza anasema kwamba mimi nipo busy sana na biashara kuliko yeye, simjali wala nini. Yaani ndo hayo labda mimi ambayo labda nimekosea.
Na kuna ile la kusema kwamba humpetipeti mmeo, unakuwa upo bize, akikosea unamkaripia badala ya kuongea naye kawaida. Hili nalo likoje?
Si ndio hivyo? Kweli nilikuwa namkaripia sana, nijikuta mimi yule ni wangu peke yangu. Lakini sasa kumbe haipo hivyo. Mwanamume akichoka anaweza kufanya yeye analolitaka. Sasa sijui kwangu kachoka au kwa yule mama kafata tu labda dawa au nini, sijamuelewa mpaka saa hizi.
Tulipoongea naye yeye alisema Mama Khadija ana mipango mingi ya kimaendeleo kuliko wewe, na hata lugha yake ya kuongea kimapenzi, anaongea kimapenzi tofauti na wewe.
Anaongea lugha ya Tanga, wenyewe anakuambia Tanga ndo mapenzi yalipozaliwa. Sasa sisi wengine huku tulotokea huko Mbwinde tusojielewa, ndo kama haya yanayotukuta.
Maskini. Maskini. Pole.
Asante.
Na sasa una mpango wa kufanyaje kama hivyo umefukuzwa nyumbani? Vipi, umeenda nyumbani kwa mama?
Hapa ninavyokuambia ndo niko nimerudi nyumbani jana kwa sababu sina pa kwenda, lazima nirudi nyumbani. Nirudi nyumbani na hili swala limeongelewa, lakini mume wangu anasema yeye hanitaki tena, nisubirie talaka yangu. Na hapa nilipo naisubiria tu talaka yangu basi.
Okay, ukikaa mwenyewe ili ukiri mwenyewe, unahisi ni wapi hasa ulipokosea au wapi ambapo unakosea?
Mimi sehemu nilokosea sio kwa sababu mapenzi yetu mimi na mume wangu tulikuwa tumezoeshana. Ni mapenzi yetu hivyo ya ubabe ya nini, tushazoeana. Ndio tunaishi kwa kukariri, matokeo yake ndo kama haya. Kumbe mume wangu mimi kashanichoka tangia muda, na ndio maana akaamua atafute mama mtu mzima, kwa sababu si wasichana labda tunakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo kaona kabisa huyu mama mtu mzima labda yeye atakaa atamliwaza. Ndio kama hivyo kanzidi. Huyo mama kanizidi mpaka dakika hii ninavyokuambia. Mama mtu mzima ana mambo kuliko mimi, anamtii mume, anamsikiliza. Ila mimi nilikuwa na ombi, labda mume wangu kabla ya kunipa talaka angenifikiria na mimi kwamba wapi tumetoka, tuna watoto sisi na mtoto mmoja naye nimezaa. Ila angenifikiria kwamba tulikotoka ni mbali na tulizoeana. Huyu mama isiwe sababu ya yeye kufanya ndoa yetu sisi ikavunjika. Kumbuka huyo ni mama mtu mzima, umri ushaenda, kufa saa yoyote na muda wowote, japokuwa mna roho agana na Mwenyezi Mungu. Kwa asihangaike kakaeda kabla ya siku zake. Yeye ni mwanamume mvulana kabisa mdogo ambaye naendana naye mimi. Alitakiwa awe na mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuomba mume wangu samahani nilipomkosea, naomba anisamehe kabla ya kunipa talaka, akae ajifikirie kwanza.
Ni kweli ile tuliongea nayo mwanzo, akasema wewe ulikuwa unakataa hata kuomba msamaha, kwamba wewe huwezi kumwomba msamaha mwanaume.
Kweli ilikuwa mwanzo, lakini sio sasa hivi nishakiri mimi jamani.
Kwa nini ulikuwa huwezi kuomba msamaha?
Ndio ubabe kujifanya mimi kwamba nayaweza, lakini mimi kumbe siwezi chochote.
Huwezi chochote, lakini wewe na mume wako mlikuwa mnaelewana.
Tulikuwa tunaelewana, lakini sasa huyu mama kidudu mtu aloingilia penzi letu tayari nafasi anayo kubwa na ameshakava nafasi yeye kwa haina jinsi.
Ndio maana mimi najishusha kwa sasa hivi, kwa sababu mwanamume tayari akili yake yote iko kwa yule mama mtu mzima. Kwa hiyo ina maana anavyoongea hivi, hata akiniona labda atanionea huruma au atanionea imani au atakumbuka tulikotoka. Ndio maana unanikuta naongea hivi, sio kama anapenda mimi kujishusha hadhi hivi.
Kuna kitu gani unamisi kwa mmeo ambavyo vile alikuwa anakupa mapenzi yale mahaba kabla hawajakutana na Mama Khadija?
Nimemisi mapenzi yake, nimemisi vitu vyake vingi tu. Sema tayari mapenzi yashamia kwa mtu mwingine, na ndio maana mimi naendelea kuomba samani kwa sababu mapenzi ya mume wangu hamna mtu yoyote anayefahamu, labda huyo mama aloingilia penzi yetu.
Unahisi labda huwezi ukapata mume mwingine ukaachana naye huyu ambaye ameamua kukusaliti waziwazi?
Sio hivyo, kupata naweza nikapata, lakini mazoea, huyu nilishamzoea. Kwa hiyo nafikiria utapata mwanamume wa design nyingine mpaka mje mwanze kuzoeana, ngumu. Ila kupata mtu huwezi kukosa. Kwa hiyo itakapofikia sehemu kama yeye ataamua kunipa mimi hiyo talaka, kwa sababu samani ishaomba sana. Ila kama atafanya maamuzi yao sina budi. Na mimi nitakapopata mwanamume wa kunioa basi mimi nitaolewa, maisha mengine yataendelea.
Okay, unajipangaje ili usije ukakosea tena kama ulivyofanya sasa hivi, kama itatokea umepata mume mwingine au yeye mwenyewe akiamua kukurudisha, nini utarekebisha ulipokuwa umekosea?
Nitajirekebisha tu, nitamwendo mume wangu, nitamjali kwa wakati unaostahili. Hivyo kumpenda na kumjali, kwa sababu kule sikakimbilia mahaba, basi na mimi nitayaongeza.
Yule mama ni mama mtu mzima. Kuna sehemu fulani unajihisi kama umepata aibu hivi kuchukuliwa mume na mama mtu mzima kama yule?
Aibu nimeipata tena kubwa sana. Yaani na sijui uso wangu nauweka wapi. Naongea tu lakini nimeumbuka. Tifa mimi nimeumbuka. Yaani nimeumbuka sio kidogo, nimezalilika sana. Na sijui aibu nitaiweka wapi.
Tifa, wewe mtaani kwako ni maarufu sana. Watu walikuwa hawatarajii kwamba wewe siku moja utakuja kulia, hasa kulia kwa sababu ya mapenzi. Eti unamlilia mwanaume na kunyang'anywa mume na bibi kama yule. Unajisikiaje kwa sasa?
Najisikia vibaya kwa sababu mimi maarufu na umaarufu wangu ndio unaonifanya mimi nijisikie vibaya na nione aibu. Yaani nimeumbuka kwa kifupi. Kanizalilisha huyu kaka.
Kuna sehemu nakiri kabisa hapa kweli lilikuwa kosa langu.
Kwa kweli nimekiri na ndio maana nimemuomba samahani. Naomba nisamehe, nitajirekebisha. Kwa sababu haya yote yalikuwa ni mazoea, jinsi tulivyozoeshana. Kumbe mwenzangu ndio hivyo, umekutana na mapenzi ya mtu mzima umekolea. Basi na mimi endapo tutarudiana nitajirekebisha, nitabadilika.
Okay. Hebu ulivyokuwa wewe mpaka inasababisha kuachana na mume zao, unawapa ushauri gani watu kama hao?
Ushauri mimi nao hapa sasa hivi, endapo unapata mume wako, basi hiyo nafasi usiichezee.
Itumie.
Sababu na ile mtu kapiga hodi nyumbani kwako, hodi karibu wewe ndani unamuingiza. Ndio mtu anasoma maisha yako jinsi yalivyo. Ina maana akishasoma maisha yako yeye ana uwezo wa kumchukua mume wako saa yoyote na muda wowote, kwa sababu tayari maisha yako yeye anayafahamu. Lakini ile hodi karibu, umesimama mlangoni, bwana yeye sema shida yako, tupige story hapa hapa, ondoka. Lakini ile karibu ndani ndio mtu angalie furniture zako za ndani ili watu wakae pembeni wakusifie, ndio anapokusolola anasanifu maisha yako kwamba yeye huyu naye hana hata mapenzi na mume wake, mume wake yupo ndani hajampa hata chai sijui na nini na nini. Ile ndio ile mtu anajua kabisa maisha yake huyu yapo hivi, kwa hiyo nina uwezo mimi kuja kumchukua mume wake saa yoyote na muda wowote, kutokana na mazingira yako kashayasoma. Kwa hiyo tujirekebishe tu kwa sisi ambao au kwa nyie ambao wanaume tayari mnao, mjirekebishe, msio mnaingiza tu watu ndani kwenu bila sababu aina yoyote ile.
Na unamwambieje mama huyu mtu mzima, Mama Khadija aliyekuchukulia?
Mimi namwambia mama mtu mzima, kweli umenikomoa ila bado hujanikomesha.
Bado hujakomeshwa.
Yaani umenikomoa ila bado hujanikomesha. Kwa sababu hilo neno ukilitafsiri vizuri lina maana yake. Kwamba mimi bado hajanikomesha kwa sababu ina maana nina uwezo wa kutongozwa na mwanamume mwingine na nikapata mwanamume mwingine, maisha mengine yakaendelea. Ila yeye aloingilia ndoa ya mtu asiyejua imeanzia wapi wala imetokea wapi, kitakachomkuta Mimi siongei sana nikaonekana najisifu au najitamba, hapana. Ila namwachia Mwenyezi Mungu.
Na kwa hawa wamama watu wazima ambao wamekuwa wakitoka na vijana, sio tu kutoka na vijana, vijana waume za watu, unawaambiaje kwa ujumla wao?
Naambia mama watu wazima, mnazalilisha watoto zenu. Haswa wewe saizi ni mama yangu, labda nakusikia unatembea na mtoto mdogo, unafikiri mimi najisikiaje? Najisikia vibaya, ila kwa sababu tu ni mama ndo nitafanyaje? Leo mama mnatuaibisha, mnatuzalilisha. Wewe unafikiri kama mama Khadija, huyo Khadija anajisikia yeye raha? Amemzalilisha hadi mwanae, hajanzalilisha mimi peke yangu. Yaani katuzalilisha mimi na Khadija. Sababu Khadija kama atakali chekeleli swale na maana mpumbavu. Yeye hapa anatakiwa aguswe, yaani yeye ndo mguso wa kwanza, mimi wa pili. Sababu haiwezekani mama yako akatembea na kijana mdogo, hata mume wako mwenyewe ana nafuu. Lakini yeye yule mama Khadija anaona sawa tu kabisa, anakaa kwenye vyombo vya habari anahojiwa, anajisifu na kujitamba. Sio sawa, ila unajiaibisha wewe mama mtu mzima, kaa ukilijua hilo unajiaibisha, unadhalilika. Wamama watu wazima wenzio waige nini mfano kutoka kwako? Wewe ukiwa kama mama mtu mzima watu waige nini kutoka kwako? Alafu unakaa unahojiwa eti unasema mimi sijui mtoto kama kakolea, sijui mimi nifanyeje. Hiyo aibu. Una hata aibu mama mtu mzima kama wewe. Ndio namuelewesha hivyo.
Ndio namuelewesha hivyo. Haya basi tupe maneno ya mwisho wakati sisi tunamaliza kabisa. Neno gani labda ungetamani kuliongea siku ya leo?
Mimi neno nataka kuliongea, nataka niliongea tu kuhusu huyo mama. Yaani huyo mama namwambia aje utu uzima dawa. Na kama dawa basi usichezee, kwa sababu inatakiwa imtibu kila mtu. Sio kutibiana kwenye maradhi kama hayo ya kuchukua wanaume za watu. Kazi yako wewe kuwapa ushauri watoto wadogo wanapokuwa wamekoseana na waume zao, wanapokuwa wamekoseana na wake zao. Lakini sio wewe umri huo ukakae kwenye vyombo vya habari na kukaa kuongelea upumbavu kama huo, eti wewe ndo wakuchukua wanaume za watu. Mama mtu mzima kama wewe, mtu mzima kisheti, usojielewa. Ndio hivyo, ujumbe wangu wa mwisho ndio huo. Mama mtu mzima kama wewe jirekebishe. Watu wazima wenzio wapo na wanahitaji kuiga mambo fulani kutoka kwako, na sio wewe kukaa kuongelea mambo ya kipumbavu kama hayo.
Latifa hapa namaliza kwa kusema mtu mzima kisheti, tafuta mtu mzima mwenzio. Kama tembelea channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video yako tunapokuwekea. Asante.